Kuna ujumbe nimeusikia tu na ninaona sio vizuri kuondoka kama sijasema vile nimesikia. Nimesikia hivi, msiondoke, tutaimba. Nataka nipeane this message and then tuendelee. Nasikia hivi, tuombe, tuendelee kuombea taifa sana. Naona hivi karibuni kutakuwa na vita kali sana, na vita yenye itakuwa ikitarget mtu yeyote anajaribu kusimama na kuonekana ni kama anajua sana mambo ya serikali. Na kuna mipango nasikia imepangwa ya kuleta furugu ndio Kenya kusikuwe na uchaguzi. Na wakati ukikaribia uchaguzi kutakuwa na vita kali sana, na watu watakuwa wakiamrishwa wasiende kuchaguana. Kenya tuombe sana, hakuna uchaguzi utafanyika tusipoomba. Vita itainuka na kutakuwa na uoga mkubwa sana, watu hawataenda kuchaguana. Jambo lingine ni kwamba tuombe sana, sababu mahali tunaelekea Kenya itakuwa kwa giza, na ni giza ya kuwa hatutakuwa na freedom. Mitandao itazimwa, network mnaenda kutolewa network hizo, site zote zinaenda kuzimwa. Mtakuwa mkikaa wenye hamujui mko wapi. Hakutakuwa network itakamatwa, hakutakuwa na communications, news zitakuwa television, hamutakuwa mkijua kunaendelea namna gani. Kuna sheria zinasikia Roho wa Mungu akisema kuna sheria zinataka kuanzishwa hapa Kenya. Ukipatikana ukiwatch television unakamatwa. Ukipatikana na kama ukiwa na internet, vile watu wako na internet unakamatwa. Kenya itakuwa kwa giza kubwa sana. Watu hatakuwa wakijua kunaendeleaje. Utakuwa ukijua mahali huko, mahali kuna vile kunaendelea. Hautakuwa ukijua mahali pengine kunaendelea namna gani. Kuna biashara kubwa, investors zinafungwa. Kenya tukienda hivyo, hizi simu hamutakuwa nazo. Simu zitakuwa za viongozi peke yake. Simu zitakuwa za viongozi peke yake in this Kenya. Watu watakosa maana ya kusomesha watoto, sababu utashindwa watoto mnawasomesha waende wapi? Kenya tutakuwa kama slave in our own country. Hamutatembea vile munataka. Kuna curfew inakuja kutolewa. Mahali tunaenda, tunaenda kwa curfew. Kuna curfew inatolewa. Tuombee vijana sana, maana nimeona vijana wengi wakiungana na wameuliwa sana. Vijana wameuliwa, wameuliwa, vijana wameuliwa, maana kuna spirit imeingia kwa watoto, hawaogopi chochote. Tuombe Mungu sana, Kenya yetu ikuwe na amani, Kenya yetu ikuwe na amani, maana sio vile mnavyoona. Sio vile mnavyoona. Nasikia kukipatikana mtoto, yeye na familia yake yote ina dismiss. Sio vile wanakamata mtoto peke yake. Na mimi siogopi, wakinikujia wanikujie.
Sio vile walikuwa wanakamata watoto peke yake. Sasa itakuwa ni mtoto akipatikana na familia yake yote wanaenda. Kuna mipango mibaya inapangwa na serikali. Kuna mipango mibaya inapangwa ya kuweka Kenya kwa giza sababu ya utawala wa mtu mmoja. Korwo nĩ Ngai amũteithie ma mumenye, Mungu awasaidie tu mkubali tu kuendelea kuomba. Kama Mungu tu awafungue macho, muone Kenya another 2 years. Na saizi muandike another 2 years. Kuna watu wata regret kuwa in this country. Kuna watu watashindwa, watajiua, wengi watashindwa where to go. 2 years from now, muangalie Kenya. Mungu amenyamaza kitaka tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Tuombe sana, tuombe amani, tuombe watoto wetu. Mungu awafiche na Mungu awalinde. Sababu mahali tunaenda, msidanganywe kuna amani na msidanganywe kunaendelea kukua sawa, kunaendelea kuwa worse and worse and worse and worse. Hakuendi kuwa kuzuri, kunaendelea kuharibika. Na mostly andũ a Gĩkũyũ nĩ mũkuona thĩna. Na ndĩraria ũguo ngĩaria ũhoro wa ma. Gĩkũyũ nĩ ndĩraigua mĩgambo na gũkũ ĩroigĩrĩria mbu ĩkiugĩrĩria na lugha ya Gĩkũyũ, wakishauti na lugha ya Kikuyu. Nasikia sauti zikisema Ngai, wakipiga nduru wakiita Ngai ndeithia, Ngai ndeithia huku. Tondu nĩ mũgũkorwo kwanyu nyũmba na kũu Mũrang'a mũrĩrutagwo nyũmba mũkĩũragagwo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na niĩ ndirĩ handũ ndĩrona, nĩ ndĩraigua ũrĩa Ngai ndĩraigua akiuga. Korwo Ngai no amũteithie andũ arĩa mũraria rũrĩrĩ rũrũ, mũcokanĩrĩre mwĩte Ngai. Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha. Tondũ mahali tunaenda, wacheni, watu watakimbia. Watu, mama atapoteana na watoto, bwana apoteane na bibi, familia itakuwa yani imetapaka kila mahali. Kuna watu watapoteza watoto wakikimbia. Na hiyo bio haiko mbali. Ihenya rĩu rĩtirĩ kũraihu, iko karibu sana. Iko karibu sana hiyo bio. Watu watakimbia hapa. Watu wataacha manyumba zao waende wakajifiche kwa milima. Watu wataondoka, watu watauza mali, mali yao itaondoka. Mali yenu mtanyang'anywa mali mkiona hivi inaenda, unaona ni yako imeenda. Mashamba zenu zitakuja kumilikiwa mkitazama na macho. Mashamba yatamilikiwa mkitazama na macho. Mũgũtunywo indo cianyu mwĩroreire. Andũ a Ngai, ti kwega, ũguo nĩguo ndaigua, sio kuzuri. Naona mili ikiokotwa na katapila ĩkĩhakũrwo guo. Na andũ kuna watu unaona wamekalia viti wakicheka sana, viongozi wakicheka hivyo, wakiona kukikiwa hivyo, and they don't care. They don't care. Naona wamekaa wakiona mili ikiokotwa, ikiwekwa kwa lori kama mizigo. Sijui inaenda kuzikwa wapi mili. Na ni ya watoto wadogo vijana. Sasa mahali imefika ni mtu basi aombe, ombea familia yako. Kama hautaweza kuomba na jirani, omba sababu ya familia yako. Kila mtu asimame kwa mwanya sababu ya familia yake. Kama ni mzee, simama sababu ya watoto wako. Mama, simama sababu ya watoto wako. Juu watu wakiitwa hawataki kusikia. Ndio Mungu atuokolee, angalau atuhonokerie kana na arĩ kamwe.
Kuna wamama watalia, watazika watoto, ubaki hivyo peke yako. Hii Kenya within 2 years au mambo yatakuwa imefikia. Tuombe Mungu sana, maana tusipoomba, nirudie hapo, vita itakuwa, uchaguzi hautafanyika. Na hiyo ndio mipango inapangwa, kutokee vita kutakuwa. Mutigacagũra na arĩa makageria kumĩra nĩ mũkona ũrĩa magekwo. Ũguo nĩguo ndaigua. Tuendelee kuomba sana na Mungu atukumbuke sana, na Mungu asikie kilio chetu wakati tunapo simama kwa mwanya tuombe. Maana watu wenye wako na shida ni watoto. Watoto ndio wako na shida. Watoto ndio wako na shida. Hawana shida na watu wakubwa, wako na shida na watoto. Serikali iko na shida na watoto. Serikali iko na shida, na ninaweza taka wajibu ni nini mbaya na watoto? Ni nini serikali ya Kenya imefanyiwa na watoto? Ni nini watoto wetu wamewafanya? Sababu wako na shida na watoto wetu. Mungu atulipishie. Mungu atutetee. Mungu atutetee. Tunanyamaza, machozi inamwagika na huko ndani. Wakae wakijua wenye wanafanya hawa watoto wetu hivi. Hatuna nguvu, but Mungu atatulipishia na atatutetea. Na wajue watoto wao ni kama wale wetu tuliza. Wajue tu hivyo. But mbinguni kuna Mungu anayetetea wanyonge. Mungu atukumbuke na Mungu atuongoze.